Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is doing great work in Kisumu.
Yesu Kristo anatenda mambo makuu mji wa Kisumu.
There is revival in Kisumu.
Kuna uvuvio katika mji wa Kisumu.
There is expansion in Kisumu.
Na kuna kule kuongezeka kule Kisumu.
There is growth in Kisumu.
Na pia kuna kukua kule Kisumu.
2 weeks ago, remember there's a message I preached on discipleship, making disciples,
Katika majuma mawili yaliyopita, nikahubiri kuhusu kuwafanya wanafunzi,
and closely following up the vision as we have been given, reaching out, discipling, and sending out.
nikiwa nazingatia maono ambayo tumeweza kulelewa nani, kuweza kuwafikia watu nje, kuwafanya wanafunzi na pia kuwatuma.
After the preaching, we had 9 people who gave their lives to Jesus.
Na baada ya mahubiri kulikuwa na watu 9 ambao walimpatia Yesu Kristo maisha yao,
We have consistently followed up,
na sisi tumewafuata mara na tena
reaching out to souls and winning souls
ya kuweza kuvua nafsi na kufuatilia kwa sababu ya Yesu Kristo.
because of Jesus Christ. Thank you, Pastor Safari.
Asante Mchungaji Safari na pia Suzana.
Thank you, Susan. May God bless you for giving us an opportunity to serve together in this ministry.
Mungu awabariki kwa kutupatia sisi nafasi ya kutumika katika huduma hii.
Just as Elder said,
Kama jinsi kiongozi wa ibada ametangulia kusema,
Kisumu is a place of fish.
Kisumu ni mahali pa samaki.
Every time you come, you will eat fish.
Wakati wowote utakuja huko samaki utakula.
I ask you kindly pay a visit in Kisumu Church.
Ninakuomba tafadhali tembelea kanisa la Kisumu.
Lastly, thank you, Pastor Paul and Emily and your family for paying us a visit in Kisumu.
Alafu la mwisho, asante Mchungaji Paul na pia Emily na jamii yako nzima kwa kuweza kutupatia sisi tembeleo.
It has changed completely the way we do things, because after hearing, and my sons were reminding me what you shared,
Imefanya mambo yote kubadilika jinsi tunavyofanya mambo. Baada ya kusikia, wana wangu walikuwa wananikumbusha ya kwamba kile ambacho kimeshirikiwa, na ukasema
and you said, if you are not praying with us,
kama wewe hauombi pamoja nasi, basi hautafanya pamoja nasi.
don't play with us. It is a powerful word.
Hiyo ni neno ambalo lenye nguvu.
I want to remind us
Ningetaka kutukumbusha sote,
that let's not pray, I mean play,
wacha tusifanye tu pamoja ama kucheza,
but let us pray seriously
lakini wacha tuombe kwa kumaanisha, ili nafsi zikaweze kumjia Yesu.
for souls to come to Jesus. I hope my wife will be here on Wednesday morning.
Ninatumai mke wangu ataikuja hapa siku ya Jumatano asubuhi.
She has been held up because of her duty,
Ameweza kushikika kwa sababu ya shughuli za kazi, lakini atakuwa hapa.
but she will be here. May God bless you as you continue praying for us.
Mungu awabariki mnapoendelea kutuombea.
Amen.